Hapa Zanzibar tuna kawaida ya kufanya maonyesho. Sasa hivi vikundi vyote mimi nilitamani nivitembelee vyote, nivione na shughuli zake, tuweze kupanga kusaidiana. Aidha naweza kuwasaidia kuwaletea mtaalamu akawafundisha, lakini naweza nikawasaidia kwamba pale panapokuwa na maonyesho yale ambao watu wanaonyesha bidhaa zao wanauza, na saa nyingine hivi napata soko sana. Maana pale si sehemu ya kuuza, pale ni sehemu ya kuonyesha na kujitangaza. Ukajua mbinu kwamba mara hii tumekosea hapa, mara ijayo tuta nini hapa, na mimi nitawawezesha kuwapeleka huko ambako kuna nani. Kwa mfano Zanzibar pale panakuwa na maonyesho ya biashara. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitawawezesha, tutapanga program. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Hii ni ziara yangu ya kuja kuonana na nyinyi. Wengi mlikuwa na shauku ya kuniona kwamba mbunge wetu alikuwa mgonjwa, yukoje?
Sawa
Anajikaza tu au kashapona? Unaniona nimepona? Niko vizuri sasa hivi, bado mguu kidogo haujaweza kupiga mpira, huu mguu mmoja, lakini huu uko sawa.
bado kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki.
Unaona? Lakini na recover kidogo kidogo. Nafikiri baada ya muda mfupi tu, miezi mitatu minne huko nitakuwa sawa sawa sawa. Lakini kwenye mwili hauniumi hata kidogo. Niko vizuri. Kwa hiyo niko na nyinyi na siwasahau. Nitafanya kwa ule uwezo wangu. Kwa sababu mambo hayo mengi hufanyi kwa pesa ya serikali, unafanya kwa wewe mwenyewe binafsi.
Sawa sawa, ndio
Kwa hiyo na mimi nina imani na nyinyi. Nilikuja kwenu mkanisikiliza. Kwa hiyo na mimi nahitaji kuwalipa. Hata japo dogo nitawalipa inshallah.
kweli, hata kwa mazungumzo tu ya kuelekezana pia si jambo dogo, inshallah tutalipa.
Msiwe na wasiwasi. Hapa kama tutakwenda hivi hivi na afya itaimarika, nyinyi mwenyewe mtaona.
Inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kuimarisha.
Nitakapokuja mara ya pili, maana nikisema mara ya pili usikasema mwakani. Mara ya pili ni baada ya mwezi mmoja tu.